Tunakutana tena katika Amka na Jamvi leo ikiwa ni siku ya tarehe 7 ya mwezi wa pili 2018. Jina langu mimi ni Kasidi Fulgence. Moja kwa moja tuanze kwa kuangazia habari kubwa ambazo zimejitokeza katika magazeti ya leo. Na magazeti nilionayo katika meza yangu ya udondozi siku ya leo ni pamoja na gazeti Jamvi la Habari, Habari Leo, Mtanzania, Nipashe, Majira, gazeti Mwananchi, lakini pia gazeti la Daily News ambalo linachapishwa kwa lugha ya Kiingereza. Tukiangazia katika gazeti la Jamvi la Habari lenyewe limeandika JPM 2018 umekuwa mwaka wa mafanikio kwa mahakama, ndivyo linavyoandika. Lakini ikiendelea kuandika pia, apongeza kuongeza mapato baada ya kutumia mfumo wa kielektronic, awashukia wapelelezi wanasheria ucheleweshaji wa kesi, azindua gari lenye mahakama inayotembea ikifahamika kama mobile court, ataka mihimili ya dola kutoingiliana, jaji mkuu aeleza mafanikio mipango lukuki ya mahakama. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti lako la Jamvi la Habari. Mropokaji Lissu azidi kubwabwaja, akosa hoja. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 3, ikiendelea kusema utekelezaji wa miradi mikubwa unaofanywa na JPM miaka mitatu wamtoa nishai kwa mabeberu, azidi kuutoa urais wake wodini alipokuwa anauguza. Ndivyo linavyoandika katika ukurasa huu wa mbele. Na habari nyingine ikisema kiumbe wa ajabu azua taharuki Rukwa, utaisoma habari hii katika ukurasa wa 5. Tukiangazia katika upande wa ukurasa wa nyuma na kubeba habari za michezo na burudani, likiwa limeandika Mkwakwani hatoki mtu, ndivyo linavyoonekana na muonekano wake wa mbele na nyuma ni kama unavyouona hapa, ni mbele na hapa ni ukurasa wa nyuma. Tukiachana na gazeti Jamvi la Habari na kamata gazeti la Habari Leo, habari kubwa ikiwa imeandika Magufuli acharuka wapelelezi wa kesi. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 8. Lukuvi aifichua vigogo walivyokopa trilioni 1 ardhi, utaisoma katika ukurasa wa 2. Majambazi watatu wauawa wakirushiana risasi na polisi, habari hii utaisoma katika ukurasa wa 3. Watoa taarifa potofu mauaji Njombe Kikangoni, ndivyo linavyoandika gazeti la Habari Leo. Na katika ukurasa wa nyuma habari kubwa iliyojitokeza ni hii inayosema Yanga yaendelea kubanwa, Simba kujiuliza kwa Mwadui leo, ndivyo linavyoandika gazeti la Habari Leo katika upande wa michezo. Na Mtanzania nalo habari kubwa imeandika JPM aonya majaji kesi za mshiko, ndivyo linavyoandika hapa, atoa maelekezo kushughulikia kesi za mirathi. Utaisoma habari hii katika ukurasa wa 4. Wazazi wa watoto waliouawa wakamatwa. Lakini pia miezi mitatu majambazi 18 wauawa Mwanza. Habari hizi utazisoma katika ukurasa wa 5 na ukurasa wa 4. Lakini pia mbio za Mwijage za zua mjadala bungeni. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 3. Tukiangalia katika ukurasa wa michezo na burudani limeandika habari kubwa inayosema Singida bado pagumu kwa Yanga Sports Club. Tukiachana na gazeti hili la Mtanzania, gazeti Nipashe lenyewe limeandika TANESCO hoi kwa madeni yadaiwa zaidi ya bilioni 630 na Songas, Pan African Energy na TPDC. Mbunge akomelea nyundo amtaka JPM. Inaendelea katika ukurasa wa pili. Habari nyingine ni hii inayosema bunge lataka mikataba 11 ya gesi ifumuliwe. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa pili. Ashtukia watendaji kampuni mifukoni, ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine inasema jaji mkuu alia uhaba wa majaji, mzigo kesi waliopo, utaisoma katika ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa nyuma habari za michezo limeandika sababu Yanga Sports Club kudondosha Singida, yaendelea kuokota moja moja ugenini, ndivyo linavyoandika gazeti la Nipashe katika upande wa michezo na burudani. Lakini gazeti Majira lenyewe limeandika JPM sijawahi kuingilia bunge mahakama, asema anajitahidi kufanya kazi kwa kufuata taratibu sheria, awataka majaji mahakimu kuzingatia maadili, awaonya wapelelezi na mawakili. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine iliyojitokeza ni hii inayosema serikali yataifisha mali za shirika la uvuvi. Utaipata habari hiyo kwa kina zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini watu 29 mauaji ya watoto Njombe wakamatwa, utaipata katika ukurasa wa 2. Jafo alaani vitendo vya watumishi wa umma, utaipata kwa kina katika ukurasa wa 10. Magufuli aahidi ushirikiano UNHCR. Wafungwa Wapangiana zamu ya kulala gerezani. Ni katika upande wa mbele wa gazeti hili la Majira. Na huku nyuma katika upande wa michezo na burudani limeandika Yanga yapunguzwa tena kasi ligi kuu, lakini soka Sosha agoma kuitwa bosi. Katika burudani likiandika Zari kipesa Diamond wa kawaida sana, utaisoma katika ukurasa wa 22. TFF yamaliza utata mechi ya Simba na Yanga, utaisoma katika ukurasa wa 23. Na hii katika 23 nyingine, habari nyingine inayojitokeza katika ukurasa huo ni kwamba Aussems kupunguza machungu kwa Mwadui, ndivyo linavyoandika gazeti Majira. Nikikamata gazeti Mwananchi lenyewe linaandika polisi wamchomoa mkurugenzi tukio la mauaji kanisani. Habari nyingine tunayoiona katika ukurasa wa mbele gazeti Mwananchi ni hii inayosema mwanamke mwingine auawa mto wa mbu, mwili watelekezwa. Utaisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. JPM sijawahi kuingilia madaraka ya mihimili mingine, utaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tukiachana na ukurasa wa mbele gazeti Mwananchi, tunageukia katika ukurasa wake wa nyuma ambapo inaandika Yanga yapoteza pointi 7, ndivyo linavyoandika katika upande wa michezo. Tukiachana na gazeti Mwananchi, tumalize kwa kuangalia gazeti la Daily News ambalo huchapishwa kwa lugha ya Kiingereza, habari kubwa ikiwa imeandikwa Unethical Court Officers Blasted. Hivi ndivyo linavyoandika habari kubwa iliyojitokeza. Judiciary goes modern, embraces ICT. TANESCO loses 630 billion in short power contract. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Daily News katika ukurasa wa mbele, lakini katika ukurasa wa nyuma likiandika Yanga sharp slump continues, Simba seek to restore pride in Mwadui tie. AT settles athletes payment disputes. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Daily News katika ukurasa wa michezo na burudani. Mtazamaji, mpaka kufikia hapa tumefikia ukingoni kabisa na tunahitimisha udondozi wetu wa magazeti kwa siku ya leo. Ulikuwa na mimi Kasid Fulgence. Nikusihi sana uendelee kusubscribe na kulike pamoja na kushare mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa kuandika Jamvi la Habari, bila kusahau kuacha maoni yako na kutueleza nini ambacho tunataka tuongeze katika kipindi hiki ili na wewe uweze kula habari ambayo ni ya uhakika zaidi na kipindi ukakifurahia. Kwa heri na nikutakie siku njema. Asante.